Watu wanakwambia mambo yanazidi kupamba moto, mambo yanazidi kuwa bamba kadri siku zinavyozidi kwenda, basi mambo ndivyo yanavyozidi kupagawisha watu, na wale mashabiki wa wale watu ambao wanapagawisha watu basi wanabaki midomo wazi, maana vitu ambavyo walitarajia wao vinaenda kutokea kwao imekuwa ni tofauti sana. Ni vitu gani hivyo bwana? Usiwe na wasiwasi, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea habari kama hizo. Lakini kitu unachotakiwa wewe bwana ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili wa kwanza kunyakulia zile habari za mastaa wote wa hapa Afrika na worldwide. Lakini pia ukumbuke upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidsei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea hizo habari zote zinazo trendi za mastaa wote wa hapa Afrika na worldwide. Na leo bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache, hayawi hayawi sasa yamekuwa kwa nani? Yamekuwa kwa yule mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady leo amekuja na nini? Tunamjua mwanamama huyu ni mwanamama ambaye ana skendo skendo nyingi sana. Ni mwanamama ambaye kitu chochote kinacho trend hawezi kukiacha hivi yeye ambacho kinamzungumzia yeye, na yeye lazima apande juu zaidi na kuweza kusema yale yaliyo moyoni mwake. Lakini leo bwana Zari amekuja kivingine sana. Na Zari bwana kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye anaonekana ametulia sana. Tunaona mwanadada huyu kwa sasa hivi amekuwa mpole sana, hana zile skendo skendo, lakini kumbe upole huo una mantiki kubwa sana kwake. Ametulia kwa maana. Maana hiyo ni maana gani bwana? Kumbe maana hiyo ni ya kwamba Diamond amkaribisha Zari na asema ya kwamba Zari akaribishwa kule Madale muda wote na saa yote, na yupo tayari kumuoa Zari, bali si mwanamke yoyote yule. Ni maneno yake DiamondPlatnumz na si maneno yangu mimi. Kwa hiyo mambo ni moto sana kwa Zari. Zari kumbe ukimya huo tunaoona kwa sasa hivi, tunaona ni mtu ambaye hana skendo skendo nyingi sana. Kumbe hayupo kimya kwa ajili ya kusubiria ndoa ya Diamond, yaani kimaanisha ya kwamba wanataka wawe mke na mume. Kumbe ndio maana Zari sasa hivi tunamuona yupo kimya sana. Kumbe yupo kimya kwa sababu ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi yupo katika chaguo la Diamond, bali si mwanamke yoyote. Na Diamond asema amkaribisha sana Zari kule Madale. Kwa hiyo mambo ni moto. Hivyo basi kama alivyosema ni DiamondPlatnumz, msanii wetu kutoka TZ, kwamba kwa sasa hivi ana furaha sana na anamkaribisha Zari the Boss Lady kule Madale, na mambo yote ni moto, mambo yanazidi kuwa moto sana kwa watu hawa wawili. Na kutokana na vile vitu ambavyo Zari anavifanya kwa sasa hivi, tunaona Zari sasa hivi yupo kimya sana. Tunaona hana skendo skendo, hana mambo mengi. Kumbe mambo hayo bwana yalomfanya awe kimya ni kusubiria ndoa kutoka kwa yule mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abdul ama DiamondPlatnumz, ambaye ni Baba Tiffah Dangote. Mwanadada Zari bwana kwa sasa hivi anakaribishwa muda wote saa yote kudondoka pande zile za So kama nilivyokuambia kuhusiana na watu hawa ama wazazi hawa, yani nikimaanisha Diamond na mwanadada Zari the Boss Lady, ya kwamba Diamond amtambulisha Zari kule Madale, mambo yote hadharani, yani mambo yalikuwa ni bambam sana, na tutarajie mambo mazuri sana yanakuja kati ya Diamond na mwanadada Zari the Boss Lady. Jamani, mambo kumbe yanazidi kwa bamba sana. Kitu ambacho hujatarajia wewe ndo kitu ambacho kinaenda kuhappen. Tunaona kwa sasa hivi bwana, chaguo la Diamond kama alivyosema yeye ni mwanadada Zari.
Huyu ndio chaguo lake kwa sasa hivi, na amesema anamkaribisha sana Madale muda wote, saa yoyote, mambo yote yatakuwa hadharani kwa mwanadada Zari pale Madale. Atakuwa ni baby mama, mamke halali kabisa. So kama alivyotamka yule msanii wetu kutoka pande hizi za Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond ya kwamba lolote litatokea, na kwa sasa hivi ana furaha sana, na furaha hiyo bwana inasababishwa na ule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady, kuonekana ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anakonga moyo wa DiamondPlatnumz ambaye ni mzazi mwenzake, na hali hiyo imepelekea hadi Diamond kutoa tamko kwa ajili ya Zari na kusema ya kwamba ana furaha sana, na furaha hiyo bwana inasababishwa na Diamond. Kwa hiyo muda wote Diamond anafurahia Zari awepo Madale. Maneno yake Diamond jamani. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba yupo tayari kumuoa Zari, naongelea yote Madale, siri yote iliyofichuka pale Madale ya kwamba Diamond na Zari kwa sasa hivi ni watu ambao wanaelewana sana na lolote lita happen pale kati ya watu hao wawili. Hata hivyo pia amesema tutarajie ndoa. Hivyo basi kuolewa kwa Zari kwetu kusiwe ni tatizo, kwa sababu Diamond kwa sasa hivi amesema chaguo lake ni Zari, bali si mwanamke mwingine yeyote. Si maneno yangu, ni maneno yake Diamond kama alivyotuhakikishia na kama alivyosema kwamba sasa hivi ana furaha sana, na furaha hiyo inasababishwa na yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady, na amesema kumuoa Zari kwake si tija, ni lazima. Hivyo basi mtazamaji wangu, mimi sina mengi ya ziada. Vitu ambavyo nilitakiwa nikupatie ndo hivyo bana. Na hivyo una maoni gani kutokana na maneno hayo aliyoyasema DiamondPlatnumz? Lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu, lakini pia naomba udondoshe comment yako hapo. Hivyo basi mtazamaji wangu, mimi sina mengi ya ziada. Vitu ambavyo nilitakiwa nikupatie ndo hivyo bana. Na hivyo una maoni gani kutokana na maneno hayo aliyoyasema DiamondPlatnumz?